Yesu anasema uko rafiki yangu.
Amen. He said, you are my friend.
Anasema uko rafiki yangu.
He called us a friend.
Alituita sisi rafiki yake.
There is things between friends.
Kuna vitu ambavyo viko katikati ya urafiki.
We sharing together the word of God.
Tunagawanya kwa pamoja neno la Mungu.
We are in the same spirit.
Tuko katika roho moja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Good afternoon, everybody.
Magharibi njema nyinyi nyote.
Thank you to be here today.
Asante sana kwa kuwepo mahali hapa.
You didn't make a mistake.
Au kufanya error.
Kufanya kosa.
Au kufanya kosa.
Who just think he made a mistake?
Nani amewazia kama amefanya kosa kwa hapa?
Lift up your hand. I want to see.
Inua tu mkono wako nikuone.
Who just think that he came to the right place?
Nani amefikiria kwamba alikuwa katika sehemu nzuri?
Thank you, Jesus.
Asante sana Yesu.
Today, one of the brothers asked me, why are you preaching today?
Na leo
With what is the subject?
ndugu mmoja ameniuliza unaongelea nini magharibi leo?
Brother, I would like to make a surprise for you.
Kaka, nimependa nikufanyizie surprise.
Amen.
Amen.
It's a good surprise.
Ni surprise ya mzuri.
And this surprise is related for this.
Na hii surprise inahusiana na hii.
When somebody, I went to word somebody.
Kama mtu
Somebody. Do you know where somebody is most important? Somebody. You want to become somebody?
unajua kama mtu unapenda kuwa mtu fulani?
Amen.
Amen.
You want to become nobody?
Unapenda usiwe mtu yeyote?
You want to become anybody? Amen.
Mtu yeyote.
And when I say somebody cry
Kama mimi nasema mtu mmoja amelia
and the mother die,
na mama kafa.
where coming the crying?
Tunakuya kwa kulia.
Who told him to cry?
Oh, nani amemwambia alie?
Where coming the cry? How automatically somebody passed an accident?
Tunakuja tukilia. Mtu akifanya tu ajali
And you see, he say, let me just say the word, I'm sorry.
na unasema tu
He went to the bathroom 4 times.
ameenda katika choo mara 4.
Amen.
Samahani.
Is that the accident that make him to go to the bathroom 4 times?
Ni hiyo ajali ndio imemfanya aende pale kwenye choo mara 4.
It's what we call emotional fears coming suddenly and can touch your physical.
Oh, ni ile ambayo tunaita ni emotion ambazo zinahusiana, hisia ambayo inahusiana na mwili ndio inakufanya uende chooni.
I see her. I see. Brother Safi?
Brother Safari.
Safari?
Hisia.
Isia.
Yes.
It's the Isia emotion.
It's the emotion
Amen. That makes somebody to cry.
ndio inamfanya mtu alie.
Now, when somebody crying,
Sasa kama mtu yuko analia,
crying plus crying,
kulia, kuongeza kulia,
how many people cry?
watu wangapi wanalia?
What do we express?
Ile ambayo tuko naonesha Yesu Kristo amelia.
Jesus cried, wept.
Amelia.
Amen. Why? A God can cry.
Kwa nini? Mungu anaweza kulia?
He was a God, human being with the all sense.
Alikuwa mtu na pia alikuwa Mungu.
Despite he was a God with power, but also with inside himself.
Kutosha kwamba alikuwa Mungu, lakini ndani yake
He valued the person of Lazarus. Value.
alijali ile kifo ya Lazaro.
And he cried as a human being.
Na akalia kama vile mtu.
And he didn't cry like a spiritual man.
Alilia kama vile mtu wa kiroho.
He cried like a physical.
Hakulia kama mtu wa kiroho, lakini alilia kama mtu wa kimwili.
And later on, he used a spiritual to make Lazarus to come out.
Kisha baadaye akatumia sasa kiroho ili amfanye Lazaro akuje.
Hallelujah.
Amen.
When you are living this world,
Kama uko unaishi katika dunia hii,
try to have what we call compassion
uwe na ile ambayo tunaita huruma,
and then also actions.
na pia uwe na matendo.
We call supernatural action.
Tuko tunaita supernatural matendo.
Majabu. Matendo ya ajabu.
Oh, matendo ya ajabu.
Amen.
Amen.
I know.
Najua.
Okay. And today the title is the Miracles, Miujiza, of Compassion.
Amen. Na leo kichwa inasema miujiza ya huruma.
Amen.
Amen.
There are a lot of people making miracles, but there is no any compassion of miracle because they're asking money beyond the miracle.
Kuna watu wengi wanafanya miujiza lakini hakuna huruma ndani, kwa sababu wanalomba pesa kabla.
Amen. But Jesus, when we read through the Bible, you will see he was giving everything for free.
Amen. Lakini Yesu, tukiingia katika Biblia utaona kama alikuwa akipana kila kitu kwa bure,
And sometimes he was also concerned.
na mara nyingine alikuwa akijihusisha.
And Jesus was not only concerned, he was also taking care.
Hakukuwa anajihusisha tu, alikuwa pia anajali watu.
And he was not taking care only, he understand.
Alikuwa tu anajali watu, alikuwa pia anawaelewa.
He was not only understand, he used his feeling.
Hakukuwa tu anawaelewa, lakini alitumia hisia.
Are you a Christian?
Uko Mkristo?
Do you use your feeling?
Je, unatumia hisia zako?
When you talk of somebody, do you use your feeling?
Kama uko unaongea na mtu, unatumia hisia zako?
When you go to somebody's house, do you value somebody?
Kama uko unaenda kwenye nyumba ya mtu,
Value, but
unampatia huyo mtu samani.
Samani?
Yeah.
Okay, good. Samani. Amen.
Amen.
When you go to somebody, when you find somebody outside,
Kama unamkuta mtu hapo nje iko na shida, kama vile Mkristo unapaswa kupatia samani kila mtu.
we need, as a Christian, to value everyone. We need to copy.
Unapaswa
We need to copy.
kumfuatilia.
We need to. Jesus is an example for us.
Yesu Kristo ni mfano kwetu sisi.
He likes everybody.
Alipenda watu wote.
He likes every color.
Alipenda makuleur yote.
He likes every tribe.
Alipenda matribi yote.
We can sit down, see side of you, say this, my brother, I value you.
Tunaweza kuketi na unaangalia pembeni yako, unasema kaka yangu, mimi nakusamani.
Whatever, if it's your husband, say the way you're sitting over there, my sister, my brother, I value you.
Unapokaa tu pale, mwambie dada yangu mimi nakusamani.
You are a child of God.
Wewe uko mtoto wa Mungu.
Amen. Can I see mama over there, mama over there, say, I value you.
Amen. Mama pale nyuma, dit, je te donne le valeur puisque tu es l'enfant de Dieu.
You are a child of God. Hallelujah.
Amen.
Can you just put your hand together?
Piga vikono na vigelegele.
Today, the title is Miracles of Compassion.
Leo kichwa ya neno inasema miujiza ya huruma.
And it's on the way of character
Ni ile desturi,
and the character of somebody.
ni desturi ya mtu,
It's a responsibility of someone.
ni majukumu ya mtu binafsi.
When you are influencer,
Kama uko mtu ambaye watu wanakuangalilia, unajua ule mtu ambaye wanaangalilia, influencer.
huh? You know influencer, and people need to copy what you are doing.
Watu wanatakiwa kuiga ile ambao wanaona.
You are copy and the past.
Wiko
Wana eager.
wanaiga na wanajaza.
Amen. And Jesus, we going to copy Jesus.
Na Yesu tutaenda kumfuatilia Yesu.
And when we copy Jesus, we pass in his side myself.
Na kama tunamfuatilia Yesu na tunaenda kuitransfere kwetu sisi.
If they see me, they say this, Jesus pass here.
Kama wananiona mimi wanasema hivi, Yesu amepita hapa.
Amen.
Amen.
This already come to you one day.
Hii isha kukufikia siku moja, uko unapita sehemu
They see you passing somewhere. They say, don't do that. It's a child of God is here.
wanasema usifanye ile, ule ni mtoto wa Mungu.
You're not doing anything.
Haufanyi kitu, lakini wanasema pigo mtu hapa.
But they say there's somebody here. They value you.
Wanakupatia heshima yako.
And I'm saying this.
Na mimi nasema hivi, tutaenda ingia katika kitabu cha Mathayo.
We want to go to the book of Matthew. Matthew 9, before I pray.
Mathayo 9, mbele
Before I pray, Matthew 9, 1 to 8.
niombe Mathayo 9:1 mpaka 8.
I will read myself to gain the time.
Nitasoma mimi peke yangu ili nikomboe muda.
9, 1 to 8.
9 1 jusqu'à 8 Matthieu.
Can somebody who's very quick in English, Sister Constance?
Mtu ambaye iko wepesi sana kwa Kiingereza tusomee. Matthieu 9 1 à 8.
And I read in the name of Jesus.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
We will read only one, another one I go through, you read home.
Verse
Tutasoma tu hii moja na nyingine tutakupatia utasoma nyumbani.
1. Amen.
Amen.
And getting into a boat, he crossed over and came to his own city. 2. And behold, some people brought to him a paralytic, laying in bed, on a bed. And when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Take heart, my son, your sins are forgiven." 3. And behold, some of the scribes said to themselves, "This man is blaspheming." But Jesus, knowing their thoughts, said, "Why do you think evil in your hearts?" Verse 5.
For which is easier to say, your sins are forgiven, or to say, rise and walk? But that you may know that the Son of Man has the authority on earth to forgive sins. He then said to the paralytic, rise up, rise, pick up your bed and go home.
8.
7. And he rose and went home. When the crowd saw it, they were afraid, and they glorified God, who had given such authority to men. Amen.
Jésus étant monté dans une barque, traversa la mer et alla dans sa ville.
Dans une barque, traversa la mer et alla dans sa ville.
Et voici.
Et voici, on lui amena un paralytique couché sur un lit. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique, prends courage, mon enfant, tes péchés te sont pardonnés. Sur quoi quelques scribes dirent au-dedans d'eux, cet homme blasphème. Et Jésus, connaissant leurs pensées, dit, pourquoi avez-vous des mauvaises pensées dans vos cœurs? Car lequel est le plus aisé de dire, tes péchés sont pardonnés, ou de dire, lève-toi et marche? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, lève-toi, dit-il au paralytique, prends ton lit et va dans ta maison. Et il se leva et il s'en alla dans sa maison. Quand la foule vit cela, elle fut saisie de crainte et elle glorifia Dieu qui a donné aux hommes un tel pouvoir. Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is a word of God.
Hii ni neno la Mungu.
And this is a Matthew.
Na hii ni katika kitabu cha Mathayo.
And it's about somebody who's paralyzed.
Hii inahusiana na mtu ambaye alikuwa anapooza.
And when Jesus was coming somewhere,
Na Yesu Kristo alikuwa akipita hapo.
I don't want to go straight over there.
Mimi sipendi kuenda hapo.
Let me say about the miracle of compassion.
Acha nene niongelee kuhusu miujiza ya huruma.
Brother, when we are reading this scripture, I see the action of kindness.
Kaka, kama tuko tunasoma hii neno, mimi naona matendo ya huruma.
Amen. Hallelujah.
Amen.
My microphone go away.
Microphone yangu itengenezwe.
And I see the action of kindness.
Mimi naona matendo ya huruma.
When we do action, we need to be kind.
Kama tuko nafanya matendo, tunatakiwa kuwa na huruma.
And when it's kind, we say a miracle.
Tukiwa na wema, tunaona miujiza.
Because you cannot touch kindness.
Kwa sababu hauwezi kugusa wema, lakini kupitia matendo, kupitia position, kupitia karakter yako, unatakiwa kufanya matendo,
But by action, by your position, by your character, you can do an action, character, you can do a good action.
unaweza kufanya matendo mazuri.
Hallelujah.
Amen.
And we see, this is what we call miracle.
Na hii ndio tuko tunasema miujiza.
When you help somebody, there's action to help somebody, we call it a supernatural action.
Kama unasaidia mtu, kuna ile matendo ya kumsaidia mtu. Tunasema ni supernatural matendo.
It's above everything.
Ni matendo ya ajabu ambayo iko juu ya matendo.
And when you ask someone, he cannot understand.
Na ukienda kumuuliza mtu, hata kuelewa.
He will consider you as you are crazy because it's above.
Atakuona kama mtu ambaye uko na bazimu. Kwa sababu ni ya juu.
Because he cannot do that.
Kwa sababu yeye hawezi akafanya hivyo.
And he can ask you a question.
Na atakuuliza maswali.
Where did you get it?
Hii umeitosha wapi?
Who taught you?
Nani alikugusa? Nani alikufundisha?
Amen.
Amen.
They ask you a question.
Watakuuliza swali.
Coming to church, we can learn a lot of things.
Kuya kanisani tutaenda kujifunza vitu vingi.
What we can learn?
Na ile ambayo tutajifunza,
How to have what we call unconditional love.
ila tutaenda kujifunza ile jinsi ya namna gani ya kukua na upendo wa ajabu.
We're not here to neglect anyone.
Ile ambayo tutaenda kumdharau mtu.
The church is to consider anyone.
Kanisa tutaenda kumsamanisha kila mtu, kwa sababu Mungu pia anakusamanisha.
Because God values you. And that's why here I say this.
Ndio kwa maana hapa nitasema hivi.
Compassion and the healing that demonstrate love and the caring for other.
Huruma na kumponesha huyo mtu ilionyesha upendo. Na ilionyesha kama anajali wengine.
Kindness,
Wema,
the healing that demonstrates demonstration of love.
ile huruma, na kama unaenda kumponesha mtu,
When you are healing somebody, do not be like demonstrate your proudness.
usiende kuonesha kiburi chako.
You must have a compassion on yourself.
Unatakiwa kuwa na wema, huruma.
You must have a love. You must have concern.
Unatakiwa kuwa na upendo. Unatakiwa kujali.
You have a pity.
Unatakiwa kuwa na huruma.
And you say, really, this, if it were me, if I were him,
Na unaenda sema hii ingekuwa ni mimi,
this is what the action we need to have.
hii ndio Hii ndio matendo ambayo tunatakiwa kuwa nayo.
And they said this, and caring for other.
Na wanasema kwenda kujali wengine.
We need to care for other people.
Sisi tunastahili kujali wengine kama vile wana wa Mungu tunatakiwa kujali wengine.
As a child of God, we need to care for others. This is our mission.
Hii ndio huduma yetu.
This is a true church.
Hii ndio kanisa ya kweli.
A church who caring for other people.
Ni kanisa ambayo inaenda kujali wengine.
The church who helping other people.
Kanisa inaenda kusaidia watu wengine.
This is a church.
Hii ndio kanisa.
Not a house.
Hapana hekalu, hapana kinyumba.
You are the church.
Wewe ni kanisa.
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
And in you, there is a storage.
Na katikati yako, ndani yako kuna ile nyumba, na ile nyumba tunasema ni roho ndani.
And the storage, we call the heart inside. If something come on you, if something come on you,
Oh, kama kitu kinakuja ndani yako, oh, inatokea katika ile storage ama mfuko ama kifadhi.
it's coming from the storage. Amen. You have a storage.
Uko na ile kifadhi.
When you are acting, you acting through the storage.
Kama uko unafanya matendo, unafanya matendo ile ambayo inatokea katika kifadhi, inatokea ndani na inafanya matendo.
They come over there and they make action. But Jesus here, by coming from somewhere, coming from some trouble, shida, trouble, the storm in the lake, he was sleeping.
Yesu Kristo hapa kama alikuwa akitokea sehemu, alitokea katika shida. Shida. Palikuwa zoruba katika maji, alikuwa akilala.
And they said, Jesus, we die.
Na wakamwamsha akasema, Yesu tunakufa.
When he wake up and say something to the wind, they say, stop the storm.
Na akaamuka na akasema kitu. Akaambia upepo nyamaza.
And by arriving outside, he found someone outside.
Na walipofika nchi kavu, akakuta kuna mtu, akakuta kuna ingine shida.
Another problem. Problem plus problem.
Shida kutia shida nyingine.
Problem plus problem.
Shida unaongeza ingine shida.
The problem from the lake coming, find a paralyzed somebody outside.
Shida ambayo ilikuwa katika maji, na akakuta tena mtu ambaye anapooza nchi kavu.
He was laying the mat.
Alikuwa akilala kwenye mkeka,
And also they give it to Jesus.
na wakampelekea Yesu Kristo.
The first thing God said, there is a difference between belief and the faith.
Na kitu cha kwanza Mungu amefanya, kunayo utofauti katika waaminio na imani.
You can believe
Unaweza kuamini na una imani, kwa sababu unaweza kuamini kila kitu.
without faith. Because you can believe everything. They said this, yeah, I believe it.
Ukisema hivi unaaminia, unasema mimi naaminia, lakini imani ni mahali ambapo unasimama.
They said that, I believe it. But the faith is the way you stand. Who do you work for?
Wewe unatumikia nani?
It's for Jesus.
Unatumikia Yesu.
You have only one person, not two persons.
Uko tuna mtu mmoja, hapana wawili.
You say, my faith. It reports to Jesus.
Wewe unasema kwa imani yangu, kwa sababu ni Yesu Kristo.
Jesus saw him and said this, hey, something is not going well.
Yesu Kristo alimuona akasema hivi, kuna kitu ambacho hakiendeki vizuri.
Jesus stand and said this.
Yesu Kristo akasimama na akasema,
He saw and said, your faith.
aseme imani.
And Jesus said to the man,
Yesu akamwambia huyo mtu
take heart.
aseme ujipe moyo.
Amen.
Yes.
Where is the faith?
Imani iko wapi?
The faith is in your heart.
Imani iko katika moyo wako.
Jesus could say, your faith.
Yesu Kristo akasema imani, akasema hivi, uniangalie.
But he said this, look at me. Can somebody look at me?
Kuna mtu ambaye ananiangalia?
Is there somebody sleeping over there?
Kuna mtu ambaye analala?
Are you snoring?
Je, unanguruma huko?
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Can you wave on me? Look at me.
Sema haleluya.
Take heart.
Niangalie na ujipe moyo.
You cannot be get a healing
Hauwezi ukapata uponyaji kama huwezi kumwangalia Yesu Kristo.
if you cannot look at Jesus. If you want only the miracles, they give you only compassion.
Ukipenda tu miujiza, wanakupatia tu ni huruma, lakini baadaye wewe peke yako kuko utupu, hakuna kitu, hautaenda fasi.
But in the back, in yourself, there is empty nothing. You cannot get healing. You go and the pastor pray for me.
Unaenda kwa pastor niombee,
And you want the pastor faith?
na unapenda imani ya pastor, mie imani yangu kama vile mtu kama wewe, mtu mfanya dhambi.
Huh? My faith as a human being, sinner man. Huh? I'm a sinner like you.
Yes, na mimi niko mfanya dhambi kama wewe, na mimi naomba huruma kama wewe.
And I ask forgiveness too. And if you put faith plus faith,
Na ukitia imani, kuongeza imani, imani yako na imani yangu, tunapata uponyaji.
your faith, my faith, healing. Amen.
Amen.
If you get only mine,
Kama unakaona tattoo yangu,
ninguna. Nothing.
nada.
Amen.
Amen.
You can come 10,000 to the church.
Wewe unaweza kupata maelfu na maelfu.
Takuri.
Nada.
Nothing.
Nothing.
Amen.
Amen.
And see, Healing somebody is not bad.
Kumponyesha mtu hakuna ubaya.
Saying to people just go is not bad.
Kusema kwa watu hakuna ubaya.
Say of the teacher of the law. Teacher of the law.
Oh, wale walimu wa sheria
They start to blaspheme Jesus.
walianza kumudhihaki wala kumshutumu Yesu Kristo.
When Jesus was giving the compassion and the miracle of compassion, when Jesus was concerned of the paralyzed paralytic person,
Yesu Kristo alipokuwa akipana huruma na miujiza ya huruma, pale ambapo Yesu Kristo alikuwa akijihusisha na ule mtu ambaye alikuwa anapooza, na alipenda upane maisha,
and they want to give a life, we want just to give a love.
alipenda kupana upendo, na alikuwa na huruma.
And he was very pity. And Jesus said, I'm pity of you. You cannot just stay like that. You need to walk and do your job.
Alisema huwezi tu kubakia hivyo, unatakiwa kusimama na kufanya kazi zako.
Brothers and sisters, do we have a lot of people who are paralyzed here?
Sisi tuko na watu wengi ambao wanapooza mahali hapa.
You need to see Jesus.
Unatakiwa kumuona Yesu Kristo, umwangalie Yesu Kristo, na atasema hivi, jipe moyo.
Look it up Jesus' face. He will say this. Take heart. Amen.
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 They say it's bad, and which is bad to say your sin are forgiven.
Walisema ni vibaya kusema dhambi zako zinasamewa.
Healing of a paralytic.
Kumponyesha ule alikuwa anapoza,
Jesus not only healed the man paralyzed, but also forgives his sin.
hakumponyesha tu yule ambaye alikuwa akipoza, lakini pia amemsamehe dhambi zake.
There is somebody who have the authority to forgive sins.
Kunayo mtu ule ambaye anaye hiyo uwezo wa kusamehe dhambi.
No one.
Hakuna yoyote.
Let me go just down over there and say this.
Acha nene nisimame na niseme, alionyesha uwezo ambao alikuwa nayo
He showed his authority to heal both physical and spiritual.
katika hali ya kiroho na kimwili.
Your doctor can heal only physical.
Wadaktari wanaweza wakakuponesha kimwili, lakini katika kiroho unatakiwa kumtafuta mtu mwingine.
But the spiritual, you need to look somebody. Amen.
Amen.
Your doctor can give you and they'll put some IV, whatever.
Daktari zako watakupatia madawa na vinginevyo, lakini katika hali ya kiroho kunayo mtu yule ambaye anaweza kuponyesha vitu vyote, kimwili na kiroho.
But there is a spiritual too. But there is someone who can heal both physical and spiritual. It's the name of Jesus.
Ni jina la Yesu Kristo.
He said this,
Akasema hivi,
the Son of Man has the authority on earth and to forgive sins.
ase mwana wa mtu anayo uwezo katika dunia ya kusamehe dhambi.
Whatever kind of sin you are passing through, whatever kind of addiction you are passing through, whatever kind of situation you are passing through, there is someone today when you are here, brother, following me online for this moment.
Haijalishi ni dhambi gani umepitia, haijalishi ni addiction gani unayo, haijalishi ni situation gani uko nayo. Kunayo mtu kama uko mahali hapa, na wale ambao wananifuata kwenye mtandao katika muda huyu, ase jipe moyo, aseme miujiza iko nakuya.
Take heart. The miracle coming. It's a miracle of compassion.
Ni miujiza ya huruma.
There is no money.
Hakuna pesa, ni wewe unapokea tu.
It's only you receive it. Do you know your money?
Unajua pesa zako, pesa yako ni imani.
Your money is your faith. If you are full of faith, you can pay everything.
Kama unajaa na imani, unaweza ukalipa kila kitu.
Full of faith, you can pay your life with your faith.
Kuwa tu na imani nyingi, unaweza ukalipa maisha yako kupitia tu imani yako.
Resurrection come from faith.
Ase ufufuko inatokea kwenye imani, uponyaji inatokea kwenye imani, haitokee kwa waaminio.
Healing come from faith. It's not coming of believing. Amen.
Amen.
We believe whatever kind of things you believe here.
Sisi tunaaminia vitu vyote ambavyo tunaweza kuaminia.
But what you believe, do you put faith on it?
Kaka, ile ambayo unaaminia, ulitia imani ndani.
Amen.
Amen.
And another miracle,
Na ingine miujiza,
let me just give in Psalm 103 to verse 3 to 2 to 3.
Psalm 101,
David discovered and said this, and which speaks of God as the one who forgives all
Daudi akagundua akasema, akaongelea kuhusu Mungu ambaye anasamehe yote,
iniquity and heal all our disease.
anasamehe inikite zote na anaponyesha ugonjwa wetu yote.
Our disease must be healed by God.
Aseme ugonjwa wetu unatakiwa kuponyeshwa na Mungu.
David discovered it.
Na Daudi aligundua hiyo.
Matthew, Jesus himself have given the authority in the earth and the world, above and down.
Katika Mathayo Yesu Kristo akasema, nimepewa mamlaka juu na chini hapa duniani.
Only one person can forgive.
Mtu tu mmoja anayo uwezo wa kusamehe, hakuna mwingine, ni Yesu Kristo.
No one. It's Jesus. Amen.
Amen.
And let's go again. This is another miracle.
Na hii nyingine miujiza,
And it's a 9, Matthew 9:11.
Mathayo 9:11.
The same Matthew 9, 9, 9 to 13.
Tuko tu katika kitabu cha Mathayo, hatutasoma, tuko na kimbizia muda.
I'm not reading. I'm going to my time. It's the call of Matthew.
Hii ni wito wa Mathayo.
And is also a tax collector.
Alikuwa mtoza ushuru.
I was a tax collector too.
Alikuwa mtoza ushuru.
I was.
Oh, nilikuwa mtoza ushuru.
Amen.
Amen.
Ofida.
Katika Ofida.
I was a tax collector.
Mimi nilikuwa mtoza ushuru katika Ofida.
People with a lot of money.
Watu walikuwa na pesa nyingi.
We can just tax whatever we want to tax.
Tunaweza kuwataxe tu vile ambavyo tunajisikia.
We can tax more money.
Tunaweza kuwapatia ya mingi.
If I want, I can tax this with just low money.
Nikitaka nitaweza kukupatia tu pesa kidogo.
I can tax whatever I want. I'm not pity.
Mimi naweza tu kukukata ile ambayo mimi napenda.
And this Jesus also the tax collector.
Na hapa Yesu Kristo akakutana na mtoza ushuru.
And say on this tax collector, follow me.
Na akamwambia huyu mtoza ushuru, unifate.
Matthew got up and followed Jesus.
Mathayo, simama na mfuate Yesu.
This tax collector is a miracle of Jesus.
Huyu mtoza ushuru ilikuwa ni miujiza wa Mungu.
He could not just leave everything and follow Jesus.
Hakutakiwa tu kuacha kila kitu na kumfuata Yesu Kristo.
This is a miracle because you to have money.
Hii ilikuwa miujiza. Kwa sababu alikuwa na pesa.
You could not follow Jesus without nothing.
Hakukuwa anamfuata na Yesu Kristo tu bila kitu.
Jesus was a poor man sleeping outside.
Yesu Kristo alikuwa mtu masikini. Alikuwa akilala nje.
And Jesus said to the tax collector and the rich man collecting money, and he said, hey, stand up and follow me.
Na Yesu Kristo akamwambia mtoza ushuru. Alikuwa akimwona kisa anafanya pesa, akamwambia, "Hey, simama na unifuate.
I know you are rich.
Mimi najua wewe uko tajiri.
I know you have everything.
Mimi najua uko na vyote.
Jesus wants today
Lakini Yesu Kristo anapenda leo, anakuambia leo, simama unifuate.
telling you, stand, follow me. No hesitation.
Hakuna cha kusita.
He just stood up and followed Jesus.
Na akasimama na akamfuata Yesu.
And he was Jesus came to the place where
Na Yesu Kristo alienda sehemu ambao
he was getting dinner with a sinner in the house of Matthew.
alikuwa akichangia chakula na wafanya dhambi katika nyumba ya Mathayo.
Now see the people. The Pharisees asked a question to the disciple.
Na Wafarisayo wakauliza wanafunzi,
Why does your teacher eating with the tax collector and the sinner?
kwa nini mwalimu wenu anakula na mtoza mshuru na wafanya dhambi?
And Jesus said this, not the healthy who need a doctor, but the sick.
Na Yesu Kristo akasema, aseme sio watu ambao wana afya ndio wanamtafuta daktari.
When you go to the hospital,
Kama unaenda kwenye hospitali,
can it be that be quick? When it's coming now. When you go to the hospital,
kama unaenda hospitalini,
is that the doctor come to your house?
ni daktari ndio anakufuata nyumbani kwako, wala wewe ndio unaenda kwenye hospitali?
Or you going to the hospital? Brother Chuck, appointment. The appointment, Brother Chuck, is the doctor coming to your house, the appointment, or you want to meet up somewhere?
Katika ndevu ni wewe ndio unaenda kwa daktari, wala daktari ndio anakukuta.
See the same concept, same idea.
Hii ni ile idea moja moja.
And they said this, it's not the health who need the doctor.
Na akasema hivi, haiko wenye afya ndio wanamtafuta daktari, lakini ni wenye ugonjwa ndio wanamtafuta daktari.
It's the sick who need the doctor. Jesus didn't come to the perfect person.
Yesu Kristo hakuja kwa wale ambao ni wema.
If you are perfect,
Wewe kama ungekuwa wema,
your place is not here.
sehemu yako si hapa.
I'm telling the truth.
Mimi niko nakwambia ukweli.
If you are perfect,
Kama unajijua wewe ni wema, sehemu yako si hapa.
your place is not here. You are good.
Wewe uko mzuri.
But when you assembly in this congregation, the people are here,
Lakini kama unakuja kusherehekea katika hii congregation, Yesu Kristo akasema,
and then Jesus said this. I said, I desire mercy. Hallelujah.
natamani huruma.
When we say mercy, it's compassion.
Kama tunasema huruma ni huruma.
Amen.
Amen.
I desire
Mimi natamani
mercy, no sacrifice.
huruma, hapana kujitoa.
Amen.
Rehema, hapana kujitoa.
Amen. And he said this again.
Na akasema hivi tena,
For I have not come to call the righteousness, righteous people, but the sinners.
kwa sababu mimi sikukuja ita watu ambao ni watakatifu, lakini watenda dhambi.
Jesus, the mission
Yesu, huduma yake, huduma ya Yesu Kristo, naweza kukufungulia.
of Jesus. Can I open you? He didn't come for the perfect people.
Yeye hakukuja kwa watakatifu, alikuja kwa sababu yangu mimi hapa.
He came for me. Amen.
Amen.
I'm the one who have no identity.
Mimi ndio nilikuwa sina identity.
They call names.
Waliniita majina.
I was neglected.
Mimi walikuwa wakinidharau.
Insignificant person.
Nilikuwa sina maana.
An important person.
Mimi sikuwa na maana yoyote.
When he came, he made me to put a suit.
Lakini alipokuja alinifanya nikavaa koti. Yo.
Amen.
Amen.
I'm wearing suit.
Leo navaa koti kwa sababu ya Yesu.
because of Jesus. They call me person because of Jesus.
Wananiita mtu kwa sababu ya Yesu.
He called for me, not for you.
Aliniita, hapana wewe.
Not for you.
Hapana wewe.
Not for you, but for me.
Oh. Alikuja hapana kwako lakini kwangu.
Oh, can somebody say for me?
Mtu mmoja aseme kwangu.
Can somebody say for me? I want to see.
Mtu mmoja aseme kwangu na alikuja kwa sababu yangu.
He came for me. A person who didn't have identity.
Mtu ambaye hakukuwa na identity akanipatia jina.
And he gave me the name. He said, your name is Roman.
Akasema jina lako ni Rome.
And you become a child.
Na ukakuwa mwana.
And they put me in the list.
Na akanifanya katika orodha.
I was willing to put in the list.
Akanitia katika orodha.
Are you ready to be in the list?
Uko tayari kuwa katika orodha?
Stand up to be in the list. I want to see somebody stand up.
Simama uwe katika orodha.
Stand up to be in the list. I'm up.
Simama uwe katika orodha.
Hallelujah. God is good all the time.
Amen. All the time. God is good.
We need to be in the list.
Tunatakiwa kuwa katika orodha.
Jesus raised a dead girl,
Yesu Kristo akakuta yule mtoto ambaye alikufa
and a sick woman.
na ule mwanamke ambaye alikuwa na ugonjwa.
Those as a miracle.
Ile ilikuwa miujiza.
And the synagogue leader,
Na katika wale waongozi wa koani wa sinagogi
Kuhani, and they kneel now down now,
nao wakajishusha.
and they say, teacher,
Wakasema, mwalimu,
my daughter,
mwana wangu,
I said, mjakazi wangu, my daughter has just died.
mjakazi wangu amefariki.
It's like accusing Jesus.
Ilikuwa kama vile kuna mchongea Yesu.
You see, like accusing somebody.
Unaweza kuwa kuna mchongea mtu.
Did I kill your daughter?
Unaweza sema niliua mtoto wako.
And the come is a leader.
Na
You are a leader.
ulikuwa kiongozi, ulikuwa pastor, ulikuwa evangelist, na unaenda kwa Yesu Kristo unasema, hey, Yesu Kristo, asema mwana wangu amefariki.
You are a pastor. You are evangelist. And they come to Jesus and say, hey, Jesus, my daughter died. What do you want Jesus to do?
Ulipenda Yesu Kristo afanye nini?
It's like accusing.
Ilikuwa kama vile iko namchongea.
And say, come and put hand on her, she will live.
Ase kuja na utie mkono juu yake atapona, ataishi.
If you call me and die, I say, okay, die.
Kama unaniita mimi unasema alikufa, na mimi nasema kufa.
Mortuary. Mortuary.
Tunaenda kwenye morgue.
Morgue. If you come to me,
Kama unakuja kwangu tunaenda ku morgue.
mortuary. Put end.
Tutie mkono.
End.
Natia mkono.
Hallelujah.
Amen.
You doubt what I'm saying.
We uko na mashaka na ile ambayo niko nasema.
They reject when he healed the paralyzed person.
Yule ambaye amekataliwa alimponyesha
They say they blaspheme Jesus. And later on, the same person, they came again to say, Jesus, my daughter died.
na baadaye tena huyo huyo mtu wakakuja tena kwake wakasema, Yesu, mwana wangu amefariki, unapenda mimi nifanye nini?
What you want me to do? With compassion, Jesus, he didn't reject him.
Na huruma Yesu Kristo akumtupa, akumkataa.
He didn't just say, you say this and that.
Akasema, akusema wewe umesema hii na hiki.
He put end to her daughter.
Akanyosha mkono wake juu ya ule mwana na akapata uzima.
She get life back. Amen.
Amen.
Can you do that?
Unaweza kufanya hivyo.
Amen.
Amen.
Somebody who is out
Mtu alikuwa nje.
and south to Canaan.
Oh, mtu ambaye alitukaniwa
And then put the end.
akatia mkono
And he get life. She get life.
akapata uzima.
This is we call miracle
Hii ndio tuko naita miujiza ya huruma.
of compassion. Amen.
Amen.
And the lady was 12 years sick and bleeding.
Na yule mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12 akakuja naye akasema, hakuna jinsi nitaongea macho kwa macho na Yesu Kristo.
He could not go anywhere. And they also said this. There is no way to talk first Jesus. I don't need to talk to him because there is no a chance to see him.
Sitaongea na Yesu kwa sababu hakuna ile nafasi ya kumuona.
The only chance,
Lakini fursa tu ambayo ninayo,
I need to touch
mimi napenda nimuguse.
not the clothes, the clock.
Hapana nguo, lakini mboni upindu,
Upindo. In the edge of the clock to touch Jesus.
katika upindu wa nguo.
What kind of faith?
Ile ilikuwa ni imani gani?
Touching, not talking to somebody, not asking to say something, but only touching.
Hautaongea na mtu, hautamwambia aseme kitu, lakini utagusa.
This is a big faith.
Hii ilikuwa ni imani kubwa.
Amen.
Amen.
And Jesus say, take
Na Yesu Kristo akasema, aseme chukua.
heart.
Oh, jipe moyo.
Amen.
Amen.
You are healed.
Unapona.
He didn't chase the lady. He didn't say, why did you touch me?
Hakumfukuza huyo mwanamke. Hakumuuliza kwa nini umenigusa.
Why you the power coming on me?
Hakujiuliza sasa kwa nini nguvu imeniacha.
Whatever, if the way the people of this world, when you touch, you want to pay double.
Watu wa dunia hii kama unamgusa
You go, why did you touch my pants?
utalipa maradufu. Kwa nini umenigusa?
It's expensive.
Hii iko ya nani sana, ya thamani sana.
It's from just Navy, just Penny, Marsha.
Hii ni from Old Navy wala J.C. Penney, Marshall.
What is another one?
Oh.
What is another one?
Louis Vuitton.
Oh, and you start the fancy and expensive store and say you want to buy a new.
Oh, Gucci. Na unasema ni mangoni ni ya thamani sana, utaniuzia.
Do not try to touch somebody.
Wewe usikusudia kumgusa mtu.
A prophet, whatever coming, they are rich today.
Wala ni nabii wala ni mtu hawako wanalala nje.
They're not sleeping down outside. They're not doing the work of God.
Hawako wanafanya kazi ya Mungu.
The better preacher
Na mhubiri mzuri anatakiwa kulala nje.
must sleep outside. Must be poor.
Anatakiwa kuwa masikini.
Amen.
Amen.
And when you go to somebody like that, it's the best one.
Na ukienda kwenye mtu kama ule ni mtu mzuri.
Because the Son of Man, a God, didn't have the way to sleep.
Kwa sababu mwana wa mtu, Mungu hakukuwa na sehemu ya kulala.
What about you, a pastor, Roman?
Oh, je, wewe Pastor Romain, wewe uko hata na gari na Yesu Kristo hakukuwa pale.
I'm driving in the car. The way Jesus didn't be there. Hallelujah.
Amen.
My did the work.
Lakini alifanya kazi.
A Son of Man.
Mwana wa mtu.
Can you copy sleep outside? They call you.
Unaweza pia kwenda kulala nje, na
When you try to sleep outside, they call you. You get the problem.
ukienda kulala nje utapata shida.
Bankruptcy. Homeless.
Oh, utakuwa mlala nje.
Amen. Or when you sleep outside, you copy Jesus.
Kama unalala nje, unaenda kumfuatilia Yesu, mwana wa mtu.
The Son of Man didn't have where to sleep.
Hakuwa na mahali ya kulala.
And another one is Jesus entered to the synagogue.
Na Yesu Kristo akaingia kwenye sinagoge.
Synagogue. He saw people they was laughing when somebody died.
Alikuta watu wakichekea mtu akifa.
And Jesus said this,
Na Yesu Kristo akawaambia hivi,
don't laugh, she's alive.
oh, msicheke, iko mzima.
Amen.
Amen.
And Jesus put an end with the heart of compassion and they give life to the lady on the synagogue.
Na Yesu Kristo akatia mkono. Na hiyo moyo wake wa huruma akapana tena uzima.
We want, as a Christian, to be the example of Jesus.
Tunapenda kama vile Wakristo kuwa mfano wa Yesu Kristo.
When you're doing any action, when you're going everywhere, do it with compassion.
Kama unafanya jambo lolote, kama unaenda sehemu yoyote, uifanye na huruma.
Amen.
Amen.
No matter what is small,
Haijalishi kama ni ndogo, haijalishi kama ni kubwa, ni miujiza
it's a big, it's a miracle. It can happen.
inaweza ikatokea.
But the only things I want to ask you, do it as Jesus did.
Lakini jambo moja nataka kukuuliza, uifanye kama vile Yesu Kristo ameifanya.
Get love
Uifanye na upendo.
and give love for what Jesus asking you.
Na uifanye na upendo kwa yale ambayo Yesu Kristo amekuomba ufanye.
And because Jesus, the story of the lady,
Kwa sababu hii hadithi ya huyu mwanamke,
and the God, Jesus demonstrating the power of bringing healing and life.
Mungu ameonesha hiyo uwezo wa kuleta uponyaji na uzima.
In Hebrew 11:1, the Bible said this, which define like a faith
Katika Waebrania 11:1 Biblia inasema ile inaenda kuongelea kuhusu imani,
as it's the things to the hope for coming.
aseme ni matumaini.
It is the conviction of things not seen. Ya vitu siona.
Oh, ni matumaini ya vile ambao usioviona.
And another miracle with a compassion.
Na ingine miujiza ambayo ilikuwa ndani huruma,
Jesus is the blind and the dumb person. Or the mute.
Yesu ameponyesha kipofu na bubu.
And dumb or dumb, dumb, okay? And respond to the faith of a blind, free, mute man from a demon.
Na akaenda kisha pale akaenda kuponyesha mtu ambaye alikuwa anakamatwa na mapepo.
He is demonstrating the power, demonstrating a power of illness and the supernatural.
Alienda kuonesha uwezo supernatural na uponyaji.
And David also discovered in this, and which proclaimed that the Lord gives sight to the blind.
Aseme Daudi aligundua hichi kitu na akasema Bwana amepatia kuona kwa kipofu.
And finally, I will finish with this.
Na kwa mwisho nitamalizia na hii.
Another miracle is the harvest is great, great, great.
Na ingine miujiza
Mavuno, mavuno, mavuno.
ilikuwa mavuno.
The harvest is great.
Oh, mavuno ilikuwa nzuri.
Jesus feeling for compassion of a multitude.
Yesu Kristo alikuwa na huruma katika wingi.
And they call her to participate in the great spiritual harvest.
Na alienda
And they're praying for the more workers.
na akaombea wafanyakazi wengi.
And the spiritual harvest.
Katika mavuno ya kiroho.
Amen.
Amen.
Today, do not only sit down, be selfish, using your selfish nature.
Leo usikale tu na ukajipendelea wewe peke yako.
We have the great job to do.
Tunayo kazi kubwa sana ya kufanya.
The great harvest, spiritual harvest.
Mavuno ya kiroho.
And also praying for the more worker. We need more people to do the work of God.
Na kwenda kuombea wafanyakazi wengi. Tunatakiwa kuwa na wafanyakazi wengi kufanya kazi wa Mungu.
And when we have a lot of people, they can demonstrate the miracle of compassion.
Na kama tuko na watu wengi wale ambao wanaweza kuonesha miujiza ya huruma, watu ambao wataenda kuombea wengine na huruma.
We want people with compassion. I learned in my life 5 things.
Nimejifunza vitu vitano katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
It's this.
Ya kwanza ni
There are things that everybody needs to understand about people.
kuna kile kitu ambao watu wote wanatakiwa kuelewa kuhusu watu wengine.
Jesus understands people.
Yesu Kristo ameelewa watu.
And this word here, there are things you need to understand.
Na katika hii dunia kuna vitu ambao unatakiwa kuelewa.
Understand. Amen.
Amen.
Knowing that people need is a key.
Na ukijua ile ambao watu wanapenda ni funguo.
It's a key to understand them.
Ni funguo ya kuelewa, ya kuwaelewa wao.
I repeat again, knowing that people need and they want
Mimi narudilia tena, ukijua nini watu wanapenda wala wanatamani,
is a key to understand them.
ni funguo ya kuwaelewa.
Amen.
Amen.
I say understand means compassion.
Kuelewa inamaanisha huruma.
And I was also reading and said this.
Nilikuwa pia nikisoma na nikasema hivi,
If you can understand them, you can influence them.
kama unaweza kuwaelewa, unaweza kuwabadilisha.
You can become the influencer.
Unaweza kuwa mfano wao.
Amen. Amen.
Amen.
Influencing people.
Unaweza kuwa mfano wao.
And there will be an impact.
Na patakuwa na impact.
And the impact of the life in a positive way.
Patakuwa na ile matukio mazuri.
You understand the people, there will be something can come in positive way.
Wewe unaelewa watu na kutakuwa vitu ambavyo vitatokea katika Yesu Kristo alielewa watu walikuwa wakipitia shida mbalimbali
Jesus understand the people. They were passing some trouble. And they become very, you get the what we call the influence.
na walibadilishwa kupitia ile hali,
And he get the, he make the affect for the people.
na ilienda kushawishi wala kugusa wale watu,
And the impact come back to Jesus himself.
na ile matokeo ilitokea katika Yesu Kristo peke yake, na watu walipata uzima.
And the people get life. Hallelujah.
Amen.
You need to understand the people.
Unatakiwa kuelewa watu.
The 5 things.
Katika ile vitu tano
We should identify 5 things.
tunapaswa kugundua hivi vitu vitano.
The first one, when I was reading everything, the miracle of compassion.
Ya kwanza nilipokuwa nikisoma katika hii miujiza ya huruma,
Everybody want to be somebody.
kila mtu anapenda kuwa mtu fulani.
Who does want to be somebody?
Nani wanapenda kuwa mtu fulani?
If you go deeper, everybody want to be somebody.
Kama unaingia katika undani, kila mtu anapenda kuwa mtu fulani.
There is no any person in the world, in the world
Hakuna mtu mmoja hata mmoja hapa duniani
who doesn't have the desire to be someone
ule ambaye hana ile tamaa ya kuwa mtu
and to be insignificant,
na kukua wa kudharauliwa wala mtu asiyekuwa na maana.
or to be not important.
Mtu asiyekuwa na maana.
Everyone need to be important.
Kila mtu anapenda kuwa mtu wa maana.
Everyone need to have a job.
Mtu yoyote anapenda kuwa na kazi.
Everyone need to get a healing.
Mtu yoyote anapenda kupona.
Everyone to have a car.
Mtu yoyote anapenda kuwa na gari.
That's what Jesus here, and he just qualified.
Ndio kwa maana Yesu Kristo mahali hapa alienda kukalifie
Jesus went to make the importance of the people he was taking care.
Yesu. Alienda kuleta maana ya wale watu ambao walikuwa wakishughulikia.
Number two, nobody care how much you know
Ya pili, hakuna mtu ambaye anajihusisha.
until you know how much you care. Nobody cares
Hakuna mtu yule ambaye anajihusisha
how much you know until you know how much you care.
nini ambao wewe unajua mpaka ajue nini unacho.
Jesus, he was the first one to demonstrate.
Yesu Kristo alikuwa wa kwanza kuionyesha kupitia ile miujiza.
See in the miracles. Nobody didn't care about the life of others.
Yesu Kristo hakuna mtu alikuwa anajihusisha na maisha mengine.
To be the first thing, to be an influencer,
Ya kwanza ya kukuwa mshawishi,
to be somebody to affect other people,
unatakiwa kuwa ule mtu ambaye ataenda kushawishi wengine.
to affect other people, like Moses and Jesus, you have to love people.
Unatakiwa mtu kuwa kushawishi wengine kama vile Musa na Yesu Kristo. Unatakiwa kupenda watu.
If nobody don't care.
Kama hakuna mtu anajihusisha wala anajali, unatakiwa kupenda watu
But you need to love people before you try to lead them. You cannot lead people if you don't love them.
mbele ya kuwaongoza. Hauwezi kuongoza watu ambao hupendi.
You need to care about people.
Unatakiwa kuwajali.
To lead the people, you need to take care of them.
Ili upate kuongoza watu, unatakiwa kuwajali.
That's why I said nobody care about how much you know until they know how much you care.
Aseme hakuna yule mtu ambaye anajihusisha na ile ambayo unajua mpaka pale walijua nini ambayo uko nayo.
You know a lot of things. Now show me your love.
Aseme unionyeshe sasa upendo wako.
Jesus was the first one to show his love with compassion.
Yesu Kristo ya kwanza alionyesha upendo wake na huruma.
And another one I was putting here to finish.
Na ingine ambayo nimetia hapa ili nimalize,
Everybody needs somebody.
kila mtu anakuwa na lazima ya mtu.
Everybody needs somebody.
Kila mtu iko na lazima ya mtu.
Everybody needs a friendship.
Kila mtu iko na lazima ya urafiki.
Everybody needs a fellowship.
Kila mtu iko na lazima ya uhusiano.
Everybody needs encouragement.
Kila mtu iko na lazima ya kumtia moyo.
Everybody needs help.
Kila mtu iko na lazima ya kumsaidia.
Today, if you follow Jesus, Jesus needs you.
Leo kama unamfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko na lazima yako.
Jesus wants you.
Yesu Kristo yuko na lazima yako.
But side of you, you still have a fellowship.
Na katikati yako unatakiwa kuwa na ile
Somebody, you come together to church.
ule mtu ambaye unakuwa naye kanisani.
Somebody that the teacher and the elder standing and preaching.
Wale watu ambao wanasimama na wanahubiri.
We need each another.
Tuko na lazima ya kila umoja wetu.
And the four, everybody can be someone
Na ya nne, mtu anaweza kwa kuwa mtu
when somebody understands
kama mtu amemuelewa
and in the word of salvation.
katika njia
You want to be somebody. You want to be somebody.
ya wokovu. Unapenda kuwa mtu
Once you understand people and believe what they're saying, they really can become somebody.
kama unaelewa watu na unaamini ile ambao wanasema, wanaweza wakatokea kuwa mtu.
When the preaching, Jesus was preaching, he understands the matter of people.
Kama uko na ubiri, Yesu Kristo alikuwa mhubiri, alielewa watu, alipenda watu wakuwe kitu mtu mmoja.
He wants the people to be somebody. Amen.
Amen.
You can be somebody.
Unaweza kuwa mtu,
You have the ability.
unayo hiyo uwezo, unakuwa na hiyo fursa ya kukua mtu fulani.
You have the opportunity to become somebody. And the last one, anybody who help
Na ya mwisho, yoyote yule ambaye amesaidia mtu mwingine,
somebody influences a lot of bodies.
alienda kumshawishi watu wengi, alienda kushawishi watu wengi.
Shawishi watu wengi. When you give a person overflow, when you give a person your love,
Kama unampatia mtu mmoja upendo wako,
you give all the people the impact on you now.
unapatia ile impact ya watu katikati yako.
And the nature of influence is to multiply.
Na mtu wa kila mtu ni kujizidisha.
Those five things, those 5 points
Na ile manukta 5 ambayo tumeongelea ilikuwa ya maana sana katika maisha yangu.
was very important to my life. And that's why today, Matthew teach me today, say this.
Ndio kwa maana leo Mathayo amenifundisha leo na akasema
Jesus, compassion and the power,
Yesu Kristo uwezo na huruma,
and invite us to trust him.
na alitualika twende tumwamini,
And he seek him in a need and to be instrument
na alitutafuta kama vile
of his love and the grace in the world.
vyombo vya neema na upendo wake katika dunia.
You are the instrument of Jesus in the world.
Wewe ni chombo ya Yesu Kristo katika ulimwengu.
You are people of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
And this week, what you need to keep for this week,
Na katika hii wiki, ile ambayo unatakiwa kuchunga katika hii wiki,
look forward to show compassion.
angalia namna jinsi utaonesha huruma.
When you go outside, I give you the assignment.
Kama unaenda nje, mimi nakupatia jukumu,
And bring hope to those around you.
ulete tumaini kwa wale ambao wanakuzunguruka.
Following the example of Jesus.
Pale ukifuatana na mfano wa Yesu Kristo.
We need to do what we call homework.
Unatakiwa kufanya ile ambayo tunaita kazi za nyumbani.
Look for a way, look for where to show compassion.
Angalia namna ambayo utaonesha huruma.
You need to act to show compassion this week.
Unatakiwa kufanya matendo ya huruma hii wiki.
Look it up around you.
Angalia wale ambao wanakuzunguruka.
There is many people
Kuna watu wengi
need your compassion,
ambao wako na lazima ya huruma yako.
need your pity, need to be concerned, need to be taking care of them.
Wana lazima ya huruma yako. Wana lazima uwashughulikie. Wana lazima uwashughulikie.
Don't only sit down.
Usikae chini tu.
You need to copy Jesus.
Lakini unatakiwa kufuata mfano wa Yesu.
You need to follow Jesus.
Unatakiwa kumfuata Yesu.
This is the good example.
Hii ni mfano mzuri.
Giving healing by compassion.
Upane uponyaji kupitia huruma.
Don't spend since today.
Kuanzia leo
When you go outside,
ukienda nje,
the only things you need to carry with you,
kitu kimoja ambao unatakiwa kwenda na wewe, mtu wa kwanza ambao utakutana naye nje,
the first person you see outside, give your compassion, miracle of compassion.
umpatie miujiza ya huruma.
Tell your neighbor, we have an assignment this week.
Ambia jirani yako tuko na jukumu ama devoir.
Jukumu. Amen. We need to see somebody outside.
Unatakiwa kumuona mtu mmoja nje, uanze kufanya mazoezi.
We need to do practice. Let's stand and pray.
Acha tusimame tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I just, in the end of this one,
mimi niko katika mwisho ya hii.
we need the full of compassion and love.
Tunapenda tuwe na upendo wa huruma.
Guide us to be with you.
Tuongoze ili tuwe pamoja na wewe.
And we need to fit this world.
Na tunapenda kuingia katika hii ulimwengu.
Your word was not too much people.
Hii ulimwengu ambao haina watu wengi.
And today our world,
La dunia ya leo kuna watu wengi.
there is too much people. That's how we call you.
Ndio kwa maana tunakualika.
We can do this assignment and show everybody we see
Tunaweza tukafanya hii huduma na kuonesha kila mtu ambao tunaona
with compassion.
huruma.
Let your people who now know you today, they can know we are people of compassion and they receive the miracle of compassion.
Acha watu wako ambao wakujui leo wakujue kama sisi ni watu wa huruma, na wapokee miujiza ya huruma.
Everyone who is sick today here, you will receive the healing through yourself because you still have the unconditional love.
Yote ambaye ni mgonjwa leo apokee kupona kupitia wewe, kwa sababu kingali na ile upendo wa milele.
And this week to God, let your people go with you and also do the assignment.
Na hii wiki leo acha watu wako waende pamoja na wewe na wafanye jukumu yao katika jina la Yesu Kristo naomba.
In Jesus' name I pray. Amen. May the Lord bless you.
Amen. Na Mungu awabariki.
Amen.
Nakoki te kobomba ye, nakoki te kofanda kimia, nakoki te.